Karibuni tusikie Bwana aliyotenda katika maisha yako. Karibu. Karibu.
Niko hapa kumtukuza Mungu kwa ajili ya milango ya kazi ambayo amefungua. Actually, nilipoteza kazi 2018 December. Yes. Nilikuwa nafanya kazi benki. By the time napoteza kazi nilikuwa kwenye nafasi ya regional manager. Na nilikuwa natakiwa niwe promoted. Kwa hiyo wiki mbili kabla ile promotion, badala ya promotion ikageuka ikawa kitu kingine, ikawa retrenchment. So nikapoteza kazi at that point. Na kabla ya hiyo situation ya kupoteza kazi, kuna vitu viwili vilitokea ambavyo ningependa kushare. Namba moja, kuna msiba ulitokea wa babu yangu alifariki. So tukaenda kijijini. That time nilikuwa already kwenye position ya management. Two of my aunties wakaniita pembeni, wakaniambia unajua kwa level uliofikia inabidi uanze kuji protect. Kwa wakati huo nilikuwa na uelewa mdogo wa kiroho, lakini nikaona kama vile this is not right. Kwa hiyo sikufanya. Though sikuwajibu kwamba sitafanya. So nilivyorudi nikakutana na
Kwamba unatakiwa ufanye matambiko, secure your nafasi yako, okay?
yes. Kwa hiyo nilivyorudi nikakutana na hiyo situation ya mazingira fulani ambayo sio yale ambayo niliacha kazini. Lakini at the same time kitu cha pili ambacho kilitokea, kwa sababu nilikuwa naenda kanisani, Mungu through watumishi wake akawa amesema hautapoteza kazi. But then again nikapoteza ile kazi. Then I was like, Mungu amesema sitapoteza, mbona nimepoteza? Then later on akaniambia utarudi kazini before June. Kwa that is December 2020, 2018. Kwa hiyo nikawa nawaza nitarudi kazini before June 2019. So June 2019 ikapita, 2020 ikapita, 2021 ikapita, until today ambayo nimesimama hapa to testify that God has opened those doors. Kwa hiyo imekuwa ni safari kama ya 5 years. 5 years. Mamisi alivyotangaza the last time kabla ya ibada ile wanawake kwamba Mungu amempa neno la kazi, I took it personally. Nikajua tu na kutokana na neno tunalotembea nalo huu mwaka, nikasema this is it. Kwa hiyo kwenye ile ibada Mungu alinihudumia sana, and it was on Saturday if you cannot remember. Obviously it's always on Saturday. So Jumapili yake kuna mtu ambaye alikuwa ameniambia nimtumie CV muda kidogo, lakini kwa sababu nilishatumaga CV sana sikuitilia uzito. It was just like any other CV ambayo ningeituma. Lakini that Sunday, the following day, sasa baada ile ibada Jumapili, baada ya kurudi nyumbani, nikakuta amenitafuta kwenye WhatsApp. And the most interesting thing ni kwamba ile kazi ambayo nilikuwa nimetuma tu CV, of course alinitumia, ilikuwa imetangazwa kazi. Kwa hiyo nilimtumia yeye, sikutuma kule. Kwa hiyo nikakuta apparently I have a job. The entire afternoon we discussed the contract ya kazi. Kulikuwa na assignment ambayo ilikuwa ni immediate. I had to do it like after like 5 days, na masuala ya kusafiri and all that. Kwa hiyo nikamshangaa Mungu sana kwa kile ambacho alikifanya, lakini pia akati Mamisi anafundisha that day, kuna namna nilipokea yale maneno, kwa sababu alikuwa anasema ni kama Mungu alikuwa ananielezea kwa nini ilichukua miaka 5. I think that's what I understood. Ilikuwa ni muda mrefu sana. So ni kama Mungu alikuwa anajibu why did it take so long? Lakini at the same time kitu ambacho nilikibeba siku ile ni kwamba ilikuwa ni siku ya kugraduate. So I actually graduated. Na the following day ikawa hivyo ilivyokuwa. I traveled, nilikuwa na assignment nje ya nchi, and this is something else ambacho I would like to share kwa sababu I did my high school in Kenya, lakini sijawahi kufuata hata cheti changu cha high school. It's been 19 years tangu nimetoka nje ya mipaka ya Tanzania. That was the first time. Kwa hiyo Mungu amefungua international doors, lakini at the same time akanipa kazi ambayo nilikuwa sijui inakujaje. Kwa sababu kwa wale ambao wako kwenye corporate world you understand. Ukifanya kazi kwenye corporate world ukitoka hata wiki mbili tu there's already an impact. Mambo yanabadilika haraka sana. So 5 years kiukweli the only thing nilichokuwa natembea nacho it is the word. Sijui Mungu atafanya nini, I don't know how he's going to come, lakini somehow in his own ways he came. Lakini pia kuna kazi niliwahi kuapply alafu sikuipata. And I remember one day akati naomba na Daddy John akaniambia this time around Kazi itakayokuja, you will not do an interview. Kwa hii kazi sikufanya interview kabisa. It was just CV and then the job. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana. It's been a long journey, ni safari ndefu sana, lakini God is very faithful. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu. Kipindi moto unawaka, that is the only time, yani that's the time nilijua hapa. And it is the only place I could find my husband, kwa sababu mume wangu alitangulia kuja hapa. Kwa hiyo vitu vikiwa vinawaka huko nilikuwa nakimbia hapa ili aniombee. Until I lost that job, and then I found the only place naweza nikakaa nikapata amani ni hapa. So I've been here since then.
Amen.
Yes, na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi. Kwa kweli miaka 5, you can imagine it's a journey. We have prayed, we have believed, we have done every, sometimes you think nikifanya hiki labda I'll push the process, lakini so long as it is a process, God takes his time. Kwa hiyo namshukuru Mungu for the journey. It's been a journey, lakini Mungu alituinulia watu tusimama nao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Daddy Bella, namshukuru Mungu kwa ajili ya Daddy Johnny, kwa ajili ya Mami Sia, kwa ajili ya Mamiana, disciples. 5 years, a lot of people have been involved, na namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wao. I really thank God. One more thing. The job that I'm doing actually inani require niwe very interactive. Safari ya miaka 5, to be honest, it's not easy. Kama unapitia situation yoyote ile, be it kazi or anything else, you understand, it changes even your personality. Kwa hiyo ilifika sehemu, me standing in front of you right now is a miracle. Kwa sababu I wouldn't. Ilifika sehemu I cannot face anyone, I was in a hole. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anajua kile anachokifanya, by January ile hali nilikuwa naipitia, Mungu akanipa msukumo wa kutafuta msaada. So I had sessions na Mami Sia. She put me through the scriptures, tumeomba, and little by little nikaanza kutoka kwenye yako ka box. Kwa sababu I got myself into a position ambayo I started feeling, unaanza kujisikia vibaya, you start to doubt yourself, you doubt your abilities, you doubt who you are. Yani unajihisi mdogo and not in a humble kind of way, ile mdogo kwamba like hufai. So hizo emotions nilikaa nazo muda mrefu sana, but I thank God he healed me by January, ili ikifika huu muda niwe na uwezo wa kufanya hiyo kazi, kwa sababu how could I face people kama asingenisaidia hapo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Tina. God raised a lot of people for me, lakini I thank God for this lady here. She's been a support system. God bless you.
In this place we hug each other.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Jamani, tumshangilieni Bwana kwa ajili ya ushuhuda. Hongera sana. Mungu aendelee kukutunza.